Wa shule za sekondari msingi katika kaunti ya Migori wamekubali uamuzi wa mahakama ya leba ambayo iliamuru tume ya walimu kuwapa ajira ya kudumu. Wakiongozwa na katibu mkuu wa muungano wa walimu wa shule za sekondari KUPPET tawi la Migori Orwa Jasolo, walimu hao walieleza kuwa malipo wanayopokea kila mwezi hayatoshelezi mahitaji yao ya kimsingi. Walimu hao wa JSS pia walilalamikia changamoto wanazopitia wakati wanapoendeleza shughuli za masomo katika shule hizo. Walimu hao wametoa makataa ya wiki moja kwa serikali kuu kushughulikia maslahi yao, kusisitiza kwamba hawatarejea kazini hadi pale serikali kuu itakapotekeleza uamuzi huo wa mahakama.
Is a person, a student that is still learning and who has not been licensed to work. Yes. We are not students. We are teachers who are graduated and who are registered by the Teacher Service Commission and licensed to practice.
That an employer must never discriminate employees or even prospective employees on the basis of the terms of employment. As we speak, teachers on the junior secondary school that have been employed as interns, Teacher Service Commission is disguising them as interns. They are qualified teachers, fully trained and registered by the same Teacher Service Commission. So there is no way you can treat them as interns.
So can we get confirmed tomorrow so that when we go back to schools, we can have the energy to effectively implement the so-called CBC. Remember, we are the champions, isn't it? Yes. If we fail, the whole Kenya, we shall have what? Shall have failed.